Leo unataka pumbavu. Toa takataka sitaki kuiona hapa ndani.
Shemeji, niombe msamaha.
Unataka nikuombe msamaha eh? Nikuulize swali.
Kaka, niombe msamaha kwa mume wangu.
Ni kweli kabisa kaka anachosema. Ni kweli na inawezekana kabisa wewe kupata msamaha. Lakini kuna njia moja tu kupata msamaha. Msamaha wako ni kifo. Kwa kosa ulilofanya, hakuna msamaha zaidi ya huo. Wewe ni mbwa.
Kabisa kabisa.
Na kifo chenyewe tunamzika mzima mzima.
Kelele ya tumbo na umetokea wapi?
Mdogo,
Niombe msamaha kwa mume wangu.
hapa hakuna cha msamaha, hakuna cha nini dada. Wewe, kelele kwa nini? Yaani tumekufumania na mtoto wako alafu we, nyamaza. Yaani siku nilikuwa nasubiri kitambo. Yaani kitambo nilikuwa nasubiri hii siku.
Shira, niombe msamaha kwa kaka yako.
Mama mwanga wewe, mchawi, yaani unaenda mtoto wa mumeo, wa mganga, huna hata aibu. No. Kwa taarifa yako, kile ulichokipanga kimeshaharibika huko. Sasa hivi unadhalilika, hapo ulipo aibu.
Najua jamani, niombe msamaha.
Umeloa kuanzia utosi mpaka uwaya wa mguu. No, una hata akili.
Jamani,
Shemeji, ongea na mume wangu.
kwa kitu tulichokipanga nadhani tayari kimeshafika tamati.
Ongea na kaka yako.
Kile ambacho tulitarajia kukiona katika siku zote tayari hiki hapa kishatokea na tumejua ukweli kila kitu leo.
Jamani.
Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kubishana naye
Mume wangu, niombe msamaha.
kaka.
Iwe kaka, niombe msamaha kwa mume wangu.
Mimi nasema sitaki kuiona hii takataka, nitaua.
Huyu mkimsamea anarudia.
Sirudie, haki ya Mungu, mume wangu, sirudie.
Atarudia huyu.
Jamani, mimi binadamu, jamani, kuna binadamu hapa siokosea eh?
Umetutia sana aibu katika na
Bwana mdogo.
Jamani, kuna binadamu siokosea hapo. Haki ya Mungu, nisirudie.
Katika hali kama hii
Mume wangu.
umetia sana aibu familia hii.
kuiona kabisa.
Shemeji, shemeji, niombe msamaha kwa kaka yako.
Naomba usiniite shemeji kuanzia leo.
Mkwe.
Ya shabiki zetu, hii ni saa 9 usiku, tuko location na hii ndo final scene tumetoka kumaliza. Mjiandae kuipokea kama mlivyopokea hizo sinema zingine ambazo tulizionyesha. Naitwa Shuza, ndo ambaye nilikuwa director wa hii sinema mpaka hapa tulipofikia mwisho. Sawa, na huyu ni character ambaye alioshika katika sinema ambaye mtamuona hapo amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo niko hapa tu labda nimpe nafasi ya kuongea na nyinyi shabiki zake ili mujue ni changamoto gani alizokutana nazo katika sinema tangu alipoanza mpaka hapa anapofikia mwisho. Kitu gani kilikuwa kigumu kwake.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu mashabiki zetu, mashabiki wangu. Hii kazi mpya tumeiachia hivi karibuni, itakuwa YouTube. Kwa hiyo kwanza natanguliza shukrani za dhati kwa kampuni yangu yote na wasanii wenzangu wa New Stars kwa kushirikiana vizuri kabisa katika kazi yetu hii mpya. Changamoto nilizokutana nazo hii sini ya mwisho. Hii sini bwana ilikuwa kiboko. Kwanza kila tukitaka kuimalizia kuna kitu kinatokea. Mara huyu kapita huku, mara huyu kapita huku. Yaani mimi mwenyewe hapa mnavyoniona nimetembea kwa mguu sijui kama masaa mawili. Kuna changamoto ilijitokeza. Kwa hiyo sehemu nilikokuwa natakiwa niende na ili nirudi tena hapa location ili kwa ajili ya kumalizia hii sini ilikuwa ni hatua kidogo, afu ile sehemu ina changamoto ya usafiri. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu saa hizi saa 8 tumemalizia sini yetu, mzigo kichupa kipya hichi hapa kimejaa full. Jamani, tunaombeni mtupokee, tusapoti, tunategemea kwa sababu nyinyi ndio kila kitu. Pia ukiona tangazo hili posti kwa mwenzako, usisahau pia kumwambia subscribe, a comment ya share video zetu, channel yetu ya Mtabiri Shuza TV. Tunawapenda sana na saa hizi ni saa 8 usiku tumemaliza hii sini. So jamani, tunaombeni mtupokee kama mlivyotupokea na sio mimi, tunawapenda sana. Mwa, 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 mwa. Love you so much.
Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwetu mashabiki zetu, jinsi mnavyotupokea na mnavyoendelea kutusapoti katika kazi zetu ambazo tunazifanya. Niseme nawashukuru sana. Tunajitoa kwa ajili yenu, tunajitoa kwa ajili yenu kama mnavyoona sasa hivi usiku umeenda sana, lakini tupo tunaandalia kitu kilichokuwa bora na kitu kizuri kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki zetu. Kwenye upande wa changamoto niseme Kwanza ndo mara yangu ya kwanza kucheza main character tokea nimeanza kuingia katika tasnia ya filamu, lakini nimejitahidi na nimerekebisha makosa yale ambayo nilikuwa nayo, na director wangu amenisimamia vizuri na alihisi kwamba mimi naiweza hiyo nafasi na akanipatia. Kwa hiyo naomba mnisapoti. Sini iliyokuwa ngumu ni sini ambayo tumeimalizia hapa. Hiyo ndio ilikuwa sini ngumu kuliko sini zote. Hii sini ambayo tumetoka kuishuti muda huu ni sini ya fumanizi, na nilikuwa nafumaniwa na mama yangu mlezi ambaye ananilea. Kusema kweli ni sini ambayo imenipa shida sana, ni sini ngumu, lakini nimejitahidi, nimefanya na tumefanya. Katika hii kazi tumefanya na tumejitoa, na imani mtaipenda kuliko kazi zilizopita nyuma. Asanteni sana, nawapenda sana.
Okay guys. Oh, napenda kwanza niwashukuru guys wote, wale wote ambao wametusapoti kwenye Sio Mimi. Niseme tu asanteni sana na muendelee kutusupport na ushauri wenu mliotupa tunaufanyia kazi, na muendelee kucomment, mtupe ushauri mwingi tuendelee kufanya kazi. Jina langu naitwa Fahadi, jina langu la sanaa, na filamu hii ambayo tumecheza, filamu hii kiukweli kwangu kwanza ilikuwa ni surprise. Moja surprise ni siku ya kwanza kuicheza. Siku ambayo tumecheza kwa mara ya kwanza, sikutegemea kama ningecheza vile, kwa maana kuendesha baskeli niliacha miaka 15 iliyopita. Mara tu director story writer ananiambia utacheza scene ukiendesha baskeli. Kiukweli kwangu ilikuwa surprise, sababu mara mwisho kuendesha baskeli sikuwa na mwili huu mnene, nilikuwa mwembamba. Sasa nikajiuliza, una unene huu nilivyonenepa nitaiweza baskeli? Lakini nashukuru kwa sababu nilipewa sini nikaicheza ikawa iko vizuri. Lakini pia sini nyingine kwangu ilikuwa ina ugumu, ni sini ya kutoka kuoga. Kiukweli ile sini imenipa wakati mgumu. Kwanza kutembea kifua wazi, yani kitambi hichi kimeonekana. Kiukweli nilipata ugumu mkubwa. Nilicheza zaidi ya mara tatu mara nne mpaka nikajipata nimezoea. Yani ile sehemu kwangu ilikuwa ngumu, lakini kiukweli story nimeipenda na niliocheza nao nimecheza nao vizuri, lakini imeingia kwenye damu. Na mimi nawapenda sana ambaye mnanifuatilia. Niombe guys, naombe mimi kazi yangu kubwa ni kuwaletea chakula cha moyo, burudani, furaha, mtafurahi. Story hii na nyingine nyingi, naomba mtufuatilie. Bado tuna kapu, tuna kiroba zimejaa story kibao. Bandika bandua. Hapa ni Mtabiri Shuza TV. Nikuombe kama hujawahi kusubscribe Mtabiri Shuza TV, basi nikuombe usichelewe, subscribe, like, share na comment. Usiogope kuni comment chochote nilipocheza, wapi nimekosea, nijirekebishe. Ukinikosoa nipe na mwongozo nini cha kufanya. Hi.
Yes, mambo vipi shabiki yangu? Uhali gani? Natumaini uko poa. Kwa majina naitwa Fatuma Hassan Nasoro, jina la sanaa natumia kama Fetisho, ila kwenye hii movie ambayo tumetoka kumalizia hapa nimetumia kama Feti Mikope. Mimi napenda tu kukushukuru shabiki yangu kwa kutusapoti kwa ile movie ya Sio Mimi iliyokuwa YouTube. Mmetusapoti sana na muendelee kutusapoti hata kwa hii movie ambayo tumetoka kuishoot tumalizia sasa hivi hapa, itakayoruka soon tu. Napenda kuwashukuru hivyo, ila pia nitangulize tu kusema kwamba sini ambayo imeniwia ugumu, sini ambazo zimeniwia ugumu ziko mbili, ila hiyo ya kwanza niseme yani sio ngumu sana, ila kwa sababu tu nishai kupewa karakta kama hiyo kwenye movie zilizopita, ila kwa sini hii kidogo naona kama kuna kaugumu fulani hivi, sini ya ucharuko. Mimi kama mimi Fatuma, mimi sio mcharuko, mimi ni mtu mpole kabisa, ni mtu poa, sina ucharuko. Ila kwenye sini hii, kwenye sinema hii Nimehitajika kucheza kama mcharuko, ndio kama hivyo mnavyoona naitwa nini? Feti Mikope. Sini nyingine ni sini ya ambayo nilikuwa nakutana na mpenzi wangu tayari akiwa alishanisahau. Tulikuwa tunashutia barabarani. Kwa kweli ile sini kila tutakaposhuti kidogo, maana gari linapita, tunastopisha. Tukishuti hivi gari linapita, unakuta tayari machozi nikilia nakauka kabisa, itabidi niyatafute machozi mengine ndio tuweze kushuti. Ila all in all tumeshuti, tumemaliza, tunamshukuru Mungu kwa hili. Tunaomba tu support yenu. Comment nyingi sana kwangu mimi jamani, naombeni mashabiki zangu comment sana ziende sana kwangu mimi. Nahitaji mni comment, maana mkini comment mimi ndo najengeka. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mvua. Mimi ni msanii wa New Stars Entertainment. Nashukuru sana kwa mashabiki kunipokea na kunitolea comment katika movie hii tuliotoka kuimaliza sasa hivi. Kitu kilichokuwa kigumu kwangu au sini iliyokuwa ngumu kwangu ni sini ya ile ya kutongoza. Kama mnavyojua, kutongoza mtu anatakiwa ujipange, upangilie maneno na nini ujue, lakini mimi ile ilikuja tu from nowhere, ikabidi ile kwangu ikanijia ugumu sana, lakini nashukuru nilifanya.
Habari zenu mashabiki zangu. Kwa majina naitwa Shura Sadi, jina la sanaa natumia Shura.
Kwa majina naitwa Kisoma, ni DOP na msanii kutoka New Star Entertainment. Kama ilivyo ada, kama kawaida, sisi tunafurahi sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yetu na kuna siku tulisema tutafika, lakini bado hatujafika na safari bado ni ndefu, na ukiangalia katika safari ndefu hata robo bado hatujafika. Lakini tunafurahi kwa majibu yenu, tunafurahi kwa feedback, tunafurahi kwa comment zenu ambazo mnazitoa hapo kwenye akaunti yetu. Katika mambo ambayo tulikuwa tunaombea siku tupate viewers nyingi, numbers za subscribers ziongezeke. Nadhani kwa kupitia nyinyi au kupitia nyinyi tunaelekea kufikisha malengo yetu. Lakini hatusemi na hatuna kiburi kwamba eti tumefika, bado hatujafika na tunahitaji support nyingi sana tena ya hali na mali. Kama ambavyo nilijitambulisha ni DOP, changamoto zilikuwa nyingi, ila kwa sababu taaluma na hii ni kazi, sina budi kutreat changamoto kama sehemu ya kazi. Ila kwa kifupi tu nadhani hali ya hewa Dar es Salaam inajulikana, na kushuti kwa bajeti ya Dar es Salaam inajulikana. Kwa hiyo tuliweza kufix baadhi ya changamoto, iwapo changamoto za hali ya hewa. Labda tu niseme tunashukuru, asanteni kutufuatilia na muendelee kutufuatilia sisi.
Tunaombeni sapoti zenu. Tunawapenda sana, asanteni. Nawashukuru.
Kuna baada ya hii kuna chuma kipya kinakuja hapo kinaruka. Hapo hapo simjaniona? Tutaonana sasa. Asante sana.
Lakini katika hii sinema mtaona nini nimefanya, kwa sababu humo ndani nimecheza karakta hizo mbili.
Madishi hapa.
Katika hizo karakta mbili, hii karakta moja hii wenyewe mnajua yani huwaga sinaga mbambamba, lakini kuna karakta nyingine hapa imenivuta mbali sana, yani imenirudisha nyuma huko. Nilifanyaga katika sinema hiyo moja, lakini leo nimerudia tena kwa mara ya pili. Kulikuwa na changamoto nyingi sana. Miongoni mwa changamoto yani nilikuta nikawa nacheka muda mwingi sana, kwa hiyo zilikuwa take two nyingi sana. Keki papi nacheka. Kuna jitu moja kwa likaa nyuma pale nyuma ya kamera linanichekesha. Kwa kidogo kwa changamoto kubwa ilikuwa ndio hiyo, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza mzigo salama. Hii saa 8, saa 9 kasoro saa hizi usiku. Kwa hiyo tuseme tu tunawapenda, endeleeni kutufuatilieni, lakini pia namba zizidi kuongezeka pale. Sisi tuacheni tukapumzike saa hizi, tulale, kesho tufanye mambo mengine. Tunawapenda sana.
Kula kichupa hicho.
Nikope.
Yangu kemea huyo pepo mchafu,